Wa TBC.
Tunasalia katika masuala yanayoihusu TBC na sasa tuelekee mkoani Singida kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayoub Rioba amefanya ziara mkoani Singida kuangalia fursa na vikwazo vinavyoweza kutumika kuimarisha mapato na usikivu wa matangazo ya TBC.
Katika mazungumzo yake na wafanyakazi wa TBC, mkurugenzi huyo amehimiza juu ya suala la uwajibikaji pamoja na kuangalia vyanzo vya mapato vinavyoweza kusaidia hapo baadaye kwa shirika la TBC kujitegemea. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Mjini Singida, mkurugenzi huyo alitembelea eneo la mitambo ya kurusha matangazo ya TBC iliyoko katika eneo la Mikumbi nje kidogo ya manispaa ya Singida, ambapo kaimu mkurugenzi wa kituo cha TBC Singida Israeli Bunamba alitoa maelezo mafupi kuhusiana na kushuka kwa usikivu wa matangazo hususani ya redio.
Sasa kwa hiyo kupungua huko kumeathiri kwa kiasi gani umbali ambayo ingeweza kwenda?
Usikivu umepungua. Usikivu umepungua kwa sababu sasa hivi tunakwenda 30%
Ambayo ni 1.5 kilowatts inakwenda 70% of its capacity. Kwa hiyo imerudi 30%. Hii ni the opposite. Inakwenda 30% imerudi 70%. Na ina operate kwa chini ya robo ya
Na kisha akatoa mtazamo wake ambapo amesema atahakikisha anatatua tatizo la usikivu wa matangazo kwa nchi nzima pamoja na kuboresha maudhui ya vipindi vinavyorushwa na TBC.
Kwa hiyo lazima tufikirie namna kiubunifu, ubunifu fulani ambao at least mimi naamini kila mkoa wangu wa Tanzania tukipata watu wabunifu pale wakafanya kazi yao sawa sawa, TBC ni tajiri sana. Ndio maana yote nayoongea ukiangalia vizuri yanafanana. Ukiwa mzalendo ndio utafikiria hata lazima niweke content ambayo kwa kweli itasaidia nchi yangu. Ukiwa una content nzuri utafanya biashara kwa sababu watu wanakutizama, wanapenda kitu yao ifanyike kule. Vyote vimeungana vile.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.